La wananchi na citizens of Kenya, inafaa muungane pamoja, mjue kitu yenye inawasumbua kuliko kupigania fahari wenye wako juu. Sasa hata vile mnaongea hapa, watatoka hapo, wengine wanaenda kulala njaa. Na vitu yenye nimesikia ndugu yangu akisema about Gen Z, mtu alifund. Gen Z ilitokea wakiona shida yenye iliguza mwananchi. Sisi hatutaki kupigania about leadership. Tunataka tuwe kabila Mkenya mmoja, tupiganie, tutakula, watoto watasoma, afya zetu. Wale wabunge, sijaona public participation yenye huwa wanabeba watu, wanabebwa na magari, wanalipwa. Mtu anajitokezeanga mwenyewe kwenda kujitetea. Hiyo imekuja sana, ambapo amefanya ambaye inafaa hata wapigwe faini. Walitumia pesa ya mwananchi kubeba watu na kupeleka kule. Ya pili, sisi saa hii tunaumiana hapa, tunapigana, tunapigana, alafu hao watu wanarudi wanakaa kitu kimoja. Ya tatu, kama hao wabunge kutoka kwa mbunge mpaka huko juu, hakuna mwenye hajawahi kuwa na corruption. Sisi tuliwatia maneno ya kutoa watu viongozini, hatutaki. Tuliwapeleka bungeni kufaitia mwananchi wa kawaida. Hiyo hata watoe Rigathi nini masomo, maandamano itaisha. Hiyo hata wafanye nini, hiyo nini KJ, hiyo kiwanja cha ndege sahii waongelelei, wako tu kwa zao. Kwa nini wanapumbaza wananchi? Sisi once tukisimama, tunataka wabunge aseme nilipigania eti walipe madaktari wakanivamia, ndio tubebe twende huko tuseme ni ukweli wamekuvamia kwa nini? Hatutaki sisi maneno ya reject saa yote. Sisi tunataka watufanyie kazi. Nani hayo?
Short and clear. Hiyo ni mzuri sana. Short and clear. Sasa tunataka tuone mtu ya